Tumerejea tena, hii ni RoundUp. Frederick Bundala Skywalker, kama kawaida jopo limetimia vizuri hapa. Godfrey Rugambwa aka Fundi Bisho, Baby Sky pamoja na Lord Harry aka Untouchable. Bana, kule Nairobi kulikuwa kuna interview kubwa sana ambayo imefanyika wiki hii. Kama ambavyo unafahamu, SNS, mimi mwenyewe hapa nimekuwa nikizungumza sana kuhusiana na masuala ya podcast, kitu ambacho kikweli kwa Marekani na nchi zingine zilizoendelea ni kitu cha kawaida na zinazidi kuwa maarufu kuzidi hata mainstream radio na TV. Kwa mfano, hivi karibuni nimeona interview aliyofanya Lil Wayne kupitia Drink Champ, eh? Wanaita Drunk Champ au Drink Champ? Ile show ya Nerega ya Revolt TV, wanakunywa Drink Champ, wanakunywa pombe pale huko wanapiga story.
Cha
Lakini vile vile Rap Rada ambayo ni show ambayo inaendeshwa na Elliot Wilson alihojiwa Drake, kitu ambacho Drake hajawahi kuhojiwa kwa muda mrefu sana. Hizi zote ni podcast. Kwa hiyo hata hii unayoiona hapa RoundUp ni podcast. Unaona? Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifanya podcast kwa muda mrefu, tuko ahead of time kwa hapa Tanzania, lakini tunaamini kwamba watu wata catch up na watakutana na sisi tayari tukishazoea. Kwa hiyo kule Nairobi kuna jamaa anaitwa Wilkins Fadhili ambaye ameanzisha network yake ambayo inaitwa Wilkins Podcast Network, ambapo aliweza kupata exclusive interview na Tanasha. The last time Tanasha amefanya interview ilikuwa ni ile aliyofanya na Block 89 ya Wasafi. Unaona, otherwise hajawahi kufanya interview nyingi sana hapa Tanzania. The only person ambaye wengine ambao wamewahi kufanya interview naye ni Sky Wizi. Mimi nilifanya naye interview kipindi hicho hajulikani kabisa. Alikuwa anajulikana by the way, lakini sio kama ilivyo sasa hivi.
Kama ilivyokuwa sasa.
Nilipokuwa Bongo 5 nilifanya interview na aliongea Kiswahili. Alikuwa na rafiki yake mmoja hivi. So hajafanya interview nyingi sana. So Wilkins amepata hilo shavu kufanya na interview. Ilikuwa interview ambao wanasema ni candid kwa sababu aliongea masuala mengi sana na alikuwa comfortable. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo aliviongea na vilikuwa serious kabisa, alisema mwaka jana alipitia kile ambacho kinaitwa depression na anxiety.
Depression na anxiety.
Unaona?
anxiety.
Na hiyo,
Na hii ilitokana na pressure aliyokuwa nayo ya kuwa kama girlfriend wa Diamond Platnumz. Wajua jinsi ambavyo Tanzania tulivyo mabuli, tulivyo tunavyowashambulia watu, kuwachambua.
yeah.
Oh, huyu mbamba, huyu sijui mguu wake uko
Sio
Hana
hivi, sijui ni nini.
mzuri, ana tako, ana hipsi, ana ni
tako, hana hipsi
Ehe. Bana, watu wana roho mbaya wewe.
yani Chibu akatunyonya akasema mimi ndo nimempenda sasa.
Kwani Watanzania tuna roho mbaya hivi?
Ana tako ana nini ndo nimempenda.
Yeah. Sasa ile kikweli ilimtesa sana na ambayo ikampa hiyo depression. Ni hali ambayo unakuwa hauna furaha pamoja na anxiety ambayo ni hali unakuwa na wasiwasi muda mwingi, au sio?
na anxiety. Ya kuwa hofu na wasiwasi muda wote. Yeah.
Kuna interview niliona hivi karibuni ya Justin Bieber, yupo na Ellen DeGeneres. Alikuwa very very anxious, alikuwa na anxiety, unaona, kwa sababu yeye alishasema amepitia hiyo struggle. Akina Selena Gomez hao wote wameshapitia hiyo struggle. Wasanii wengi sana wakubwa, Beyonce pia alisema alishapitia depression, na wengine. Kawaida kama maisha haya, na sometimes wengine unaweza ukawa nayo alafu hujui kama ni hilo ni tatizo na nini.
Ni common kwa wenzetu.
Unaona maisha haya, kodi huna, umefukuzwa kazi, girlfriend wako akakuchiti, mambo kibao yani.
Mpaka ukutana na wataalamu ya kakupiga chini, yani vurugu mtindo
Unaona eh?
Unakuwa una wasiwasi.
mmoja.
Yaani umefukuzwa kazi afu na girlfriend yako
Yeah.
Yani unataka upate relief afu kazi umefukuzwa na dem baada ya kugundua umefukuzwa kazi naye anaamua kukupiga chini.
hiyo ndo anxiety ninayozungumza mimi. Hiyo ndo anxiety ninayozungumza.
Alafu wakati unapiga chini nao unakaa home unaambiwa naye mzigo tu. Unatumia umeme unamaliza.
Wewe mzigo.
Yeah, unajaza choo tu.
Unamaliza umeme.
Unajaza choo.
Unajaza choo tu.
Wanaume wenzio watoto wadogo wana hela kule umekaa tu nyumbani.
Yeah.
Lazima hiyo anxiety kupate.
Hiyo ndo anxiety ninayozungumza.
Yeah.
Yeah, unaona, kwa hiyo unapata hizo tatizo. Alisema, lakini anashukuru Mungu kwamba aliweza kupita huko, lakini anasema mwaka jana ilikuwa noma kweli kweli, na hii ilizalishwa na Wabongo. Anasema Wabongo kwa udaku hamjambo.
Yes. Tuko vizuri.
Bora ngoja niseme
Shikamoni.
Marahaba.
bora ingekuwa ni udaku ambao udaku ule kama wa TMZ, udaku kama wa
Bullying sasa.
Bullying.
wapi, lakini ni yani udaku ambao umechanganyikana na bullying ya hali ya juu na dharau.
Na dharau.
Unaona, yani mimi nahisi katika nchi, yani jamani, Tanzania tumezidi bullying,
Kufedheshana.
Ila
tuko next level.
katika wote mama lao ambaye anasema by the way ali thick skin, ilibidi aote ngozi nene Layers and layers kuweza kukabiliana nayo. Nilikuwa nasema mama lao aliyeweza kuhimili bullying kwa hali ya juu na anapeta kama kawaida, Zari the Boss Lady.
Yeah.
Huyu mwanamke katukanwa jamani, kachambwa.
Kuliko mpaka ameomba po.
Sana sana, yani sana.
Vibaya.
Yaani huyo kavunja rekodi katika. Huyo ana katika rekodi tunamweka namba 1.
Kabisa. Kwenye record.
Sasa imagine yeye Zari kwanza yeye anawajibu
Yani kwamba yani unasema katika nani, katika wanawake wa Diamond ama nani?
wa Diamond, yeah.
Wa Diamond tunazungumzia.
Ambao amepigwa
Mnamsahau Wema?
Amna. Wema kwa bullied bwana.
Wema hajafanya Wema, timu Wema iko
Hata Wema
Amna.
inamtetea.
ukimbuli it's okay, tunazungumzia mtu
Mara chache sana.
Ila Wema naye ametukanwa
mgeni.
Sio kama Zari.
jamani.
Sio kama Zari.
Kapitia mengi yule dada na yeye.
Wewe.
Zari ametukanwa sana.
Zari ndio iko namba 1.
Zari namba 1 wewe.
Wema wanamtetea.
Ah.
Alafu wakati Diamond ngoja.
Wema of course amepitia hiyo, lakini kuna wakati ni vitu ambavyo amefanya mwenyewe, maisha yake, lifestyle yake.
Alafu Wema wakati anakuja Instagram haikuwa hivi. Wakati Wema yuko na Diamond kulikuwa na Facebook.
Alafu
Wakati anakuja Instagram wao
Ya, ni
naomba
washapoteana.
kweli.
nikuweke God, alafu pia naomba nikuweke correct.
Chuma Zari.
Wema wakati yuko na Diamond hata watu iye kwanza huwezi kumbugi.
No, watu walikuwa wanakubali, walikuwa
Huwezi kumbugi Wema.
Yes.
Huwezi kumbugi kwa sababu timu Wema iko tu that time
wanamkubali.
Ilikuwa na
Inamkubali wa
Yeah, watu walikuwa
mkubali.
moto.
wanamkubali.
Sasa Zari alikuwa hana mtu wa
nane.
Si alimpindua Wema?
kumtetea. Alimpindua Wema.
Kwa yeye
Sasa ile timu
Timu Wema sasa.
alikuwa the bad guy.
Yes.
Ya, no, Zari alivyokuja alimpindua Wema au alinani?
yaani Zari tangu anaanza mahusiano mpaka anaachwa.
Ndio alimpindua Wema, alipinduliwa.
Ndio.
Sio kwamba Diamond alikuwa aliachana na Wema akaja na nani huyu na Penny akaja na nani nani.
Amna.
Hawa watu hata kuhesabika.
Peni baada kuwa na Peni akarudi. Wewe ngoja nikwambie.
Kwani umesahau ugomvi wa Zari na Wema baada ya kuna nini?
Ya, nakumbuka, lakini at that time ilikuwa ni kweli walikuwa bado, ilikuwa Diamond yupo.
Aliachwa.
Aliachwa Wema akachukuliwa Zari.
Wema aliachwa.
Okay.
Peni aliachwa akarudiwa Wema.
Ama waliachana.
Peni aliachwa akarudi wa Wema.
Akarudiwa Wema.
Waliachana.
Then
Aliachwa, waliachana nini?
Peni aliachwa akarudiwa Wema China.
Mwenye hela anaachaga mtu bwana wewe.
Kwani kwenye mapenzi hata ukiweka hela hapo kwenye mapenzi, hata kama una hela yako unaumizwa
but
Kwa hiyo aliachwa.
tu vile vile.
Diamond aliachwa, something like that.
Aliachwa.
Lakini of course baada ya kukorofishana na kuachana na kufanyaje, lakini ilimuuma baada ya Zari kuingia kwenye picha.
Kwa hiyo baada ya kuacha.
Ndio hivyo.
Ndio kipindi kile kukawa na beef beef.
Ndio.
Ila Zari jamani
Ehe.
Ila
Ya,
ametuka, yani
yule mpaka leo.
Februari 14 nafikiri ndo tutakuwa tunaendelea.
bado. Ila sasa hivi kidogo, sasa hivi nimependa kidogo, yani kidogo imepungua. Imepungua sana hiyo matusi na nini, kukejeliwa kwa Zari kumepungua sana.
Yeye akikaa kimya akiwa hana content, hakuna mtu anayemjali.
Hamna mtu anamjali.
Akija na mashauzi yake ndio watu wanamwambia tulia huko huko mama, wanambomoa. Sasa hivi ana jipya. Yaani sasa hivi kuna watu kwa mfano hapa ndio wanazungumzia nani ana jipya sasa, ana jipya sasa.
Sio kwamba ana jipya. Sio kwa ameamua tu kutulia na familia yake na watoto wake, which is good.
Sasa si ndio maana akitulia na familia yake ndio maana sisi ndio maana akitulia na familia yake na sisi tunatulia. Akija na umbea umbea wake kutuonyesha mguu saa ndio watu wanambia okay, watu wanambomoa.
Watu wanaongea nini mtu akionyesha mguu?
Kwani si ni yeye na maisha yake?
Nani kakwambia nani?
Nyinyi kinachowasumbua ni nini?
Subu, si ndo kazi yetu. Hatuna kazi sisi za kufanya.
Hata kama akija na mashauzi yake na nini na nini, nyinyi yanawahusu nini?
Hatuna kazi za kufanya sisi. Sisi hatuna kazi za kufanya. Kazi za kufanya hatuna. Kazi yetu sisi kufuatilia maisha ya watu. Ndo kazi zetu zinazotuweka mjini. Tukose kula tupate bando. Kwa hiyo yeye kakaa kimya na watu wamekaa kimya. Akija tu sasa hivi hapa atoke, aonyeshe kucha tu, aone shughuli yake. Timu yake yenyewe wote wamekaa kimya.
Kucha ya kwake au kucha nani?
Ya kiume, ya kwake nani ya kwake.
Hata akionyesha kwake, maana Tanzania mko mna nani? Yaani hata akionyesha kwake.
Kwa hiyo hiki kitu ambacho Tanasha kiukweli ilikuwa ni mzigo ambao alishindwa kubeba, alishindwa kuuhimili, na amesema kabisa kwamba IC wa Bongo nimeonyoshea mkono. Unaona eh?
Asulujua wenyewe.
Ila mimi ambacho nilikuwa nampendea Zari, Tanasha yeye sio mtu wa kujibu. Nilichokuwa nampendea Zari, alikuwa anakomesha kisawasawa, anawajibu kisawasawa.
Sasa alikuwa anakomesha, anajikomesha, alikuwa anamkomesha nani?
Hawa
Hivi unaweza kumkomesha mbongo?
bora at least umesema umemtukana ama labda umesema kitu, roho yako imetulia kidogo, umepata amani.
Sasa
Ila sasa stress zinakuja pale, unayameza tu, unayameza tu, hata yani ile uwezi utaki kusema, uwezi ukamshirikisha mtu ama labda ukamwambia yeye alikuwa anawabomoa.
Mimi nazungumza mimi jamani.
Well, nimeanza hivyo kwa hiyo introduction ambayo kila mmoja amechangia, lakini kile ambacho nataka kukizungumza leo jamani, kwa sababu Tanasha alisema ilibidi aote deep nini thick skin, ngozi nene
Nyembamba.
Nene,
ngumu.
ngumu, ili kuweza kuhimili
Kukabiliana na mabalaa.
nene.
kukabiliana na mabalaa. Sasa let's talk about this. Nani ambaye ilibidi aote thick skin zaidi, au nani amepigwa matukio zaidi na Watanzania kwa sababu ya kuwa na uhusiano na Diamond Platnumz? Ni Zari the Bosslady au Tanasha Donna ambaye yeye amekiri kabisa kwamba it is too much mpaka ikampa hiyo shida ya depression?
Depression.
Zari kapigwa matukio yule mwanamke jamani. Ila yani amekuwa jasiri kuyashinda hayo matukio, kwa sababu kama Tanasha wana muda wana uhusiano muda hivi, wana miaka miwili hawajafikisha.
No, miwili bado.
Miaka miwili haijafika.
Unaona?
Wameingia faster, mimba, mtoto.
Umeona?
Kwa hiyo tunahesabu mtoto wake ndio time yao.
So ni muda mfupi sana, lakini Zari wamekaa naye, mtoto wa kwanza wamezaa, mtoto wa pili wamezaa.
Mwaka mmoja na
Can you imagine matukio alivyokuwa bullied yule mwanamke, yani amekuwa bullied na Watanzania kiasi kwamba yani kavunja rekodi. Huwezi, yani matukio aliyopigwa Zari tukiamention hapa, lakini yani I say she is a strong woman.
tukia mention hapa.
Na yeye anapambana nao na bado kuonesha maisha yake kama kawa, haogopi.
Yani she is very strong. Anapambana nao ya maisha, umeona kama kawa. Yani I say Zari, you are a strong woman kabisa. Yani kwa kuwa tu na mahusiano na Diamond, kuwa na mahusiano na Diamond kwanza inataka kujitoa. Kujitoa muhanga.
Yani once una date naye ujue.
Kwa sababu unapigwa matukio na Watanzania na yeye
Once una date naye,
Alafu unapigwa tukio naye mwenyewe, alafu
mwenyewe.
yani unapigwa matukio na Watanzania, unapigwa matukio na yeye mwenyewe.
unapigwa tukio na familia yake.
I say Zari, you are a strong woman
Unapigwa tukio na familia yake.
Kwa sababu tunakuja
kabisa, yani mpaka yani unaona
tunasema familia, kabla hujaendelea, familia kwa maana ya kwamba unakumbuka kipindi kile kwenye ile 40 ya mtoto Nilan, ambapo Hamisa alikuwepo pia, alikuwa anahudhuria yale matukio wakati kumbe ni nani wake.
Ni girlfriend wake, yani ana mahusiano naye.
Na dada
na unaona
Na dada yake yuko
yake na mama
na hela
very close.
wanajua.
nakwambia ile anatunzwa
Na kaela akatunza. Yani kuna snitch mule mule ndani alafu yeye hajui. Alafu familia inajua. Alafu familia inajua.
na sare wakashona.
Na shale wakamshonea na kadi ya mwaliko wakapewa. Na wakijua kabisa na dada mtu anajua kabisa kakaangu anatoka na huyu na huyu ndio tunamsherehekea mtoto wake.
Ni kwa sababu na Zari aliweza kuvumilia kwa sababu alimpenda kiukweli kabisa, alimpenda Diamond. Lakini kama tulivyoona kwenye ile interview ya Diamond, Diamond alisema yeye alinipenda sana lakini mimi nilimpenda. Yani hiyo kauli hiyo. Yani kwanza unaweza ukakaa ukajifikiria mara mbili, mwanaume ambaye nimemzalia mtoto wa kwanza, nikamzalia mtoto wa pili, kumbe hakunipenda.
So umemzalia mtoto wa kwanza na wa pili, mwanaume ambaye Watanzania walisema kwamba tasa, azalishi, hana kizazi, nimemfuta machozi.
Umeishi naye? Umeona, nimekufanyia vyote hivyo, bado unakuja unaniambia mimi yeye alinipenda sana, mimi nikawa nimempenda tu kidogo. That's yani kwa kweli painful, lakini ameweza amefika stage, ilifika stage ikasema enough is enough. Kwa kweli kama tu kuumizwa, nimeumizwa na bwaga manyanga. Ua jeusi hilo.
Na hicho ndio watu ambacho wamekitabiri kwa Tanasha. Kwamba kama huyu kama kile chuma chenyewe kimeinua mikono kama bana baba mimi basi huyu anaweza
Unaona, ua jeusi hilo alibwaga chuma. Wewe na kuachia Watanzania wako, na kuachia nani matukio yako, kila kitu na kuachia, naondoka.
kila kitu chako, mimi naondoka.
Niishi maisha yangu mwenyewe.
Hiki
Ikichuma sasa ndo hicho mapema depression.
kaanza kuongeza idadi ya ngozi. Mbona mapema?
Depression, aya, anxiety, manake usiombe upatwe na depression ndugu yangu. Anxiety, yani wewe maisha yako yote unaishi wasiwasi, maisha ya wasiwasi. Ametoka kidogo, mfano tuseme, mfano sasa una anxiety ya mahusiano, ya mapenzi. Ametoka tu kidogo, unaanza kuwaza sijui ametoka ameenda wapi, sijui anaenda kukutana na nani. Yani hutulii, una wasiwasi. Haya, usiku amechelewa kurudi, hulali, unapata magonjwa ya moyo, unapata shida zote hizo. Sasa Tanasha ameanza mapema hivi na amesema kwamba amevuka, alijitahidi
Amerecover yani.
umeona amerecover hiyo, lakini trust me, huwezi ukarecover kirahisi kwa Diamond ukiwa na Diamond.
Yeah. Matukio ambayo yamepigwa, ambayo of course wabongo ndo wanayazusha kwa sababu hayajawa confirmed.
Yeah.
Rosie, Luludiva, sasa hivi Tessy tunasikia wanamzungumzia.
Tessy
Yote yeah.
Mwingine nani? Nani mwingine hapa katikati amesemwa? Sasa walizusha hapa katikati na Hamisa, sijui ile wakati wa ile
hiyo ya juzi hiyo
Yeah, ya
event nini?
kwamba
juzi hapa.
Something like
Wamerudiana.
wamerudiana, yeye ndo
that.
Yeah.
alisababisha aondoke.
Sasa hayo yote yanayosemwa
Wanambebesha
Ni
yanamrudia yeye Tanasha.
yeye.
assumption tu, watu wana
Yes.
Yes.
nani tu, umeona kwamba
Yeah, lakini sasa watu wanasema maana yake yeye Tanasha yanamrudia.
yanamrudia.
How do you handle that?
Trust me, ngoja nikwambie, hata kama ni watu wanazusha, As long as watu wameongea na wewe muhusika umehusishwa, hata kama utafumba macho, utaziba masikio kiasi gani, lazima utaumia. Utakuwa yani ukweli unaweza ukawa yani unajipa majibu kwamba sio kweli, lakini deep down tena unajiuliza, au hivi ananifanyia mimi behind my back haya yote haya na watu wanayaona, lakini hamna, hawezi. Yani kwa hiyo hiyo yote hiyo kujiuliza kwamba ni kweli sio kweli, hilo ni tatizo. Unapata matatizo, yani unakuwa unawaza mawazo, unapata yani unakuwa na vitu vingi. Na alivyosema kwamba amerecover hiyo, mimi I don't think kwa matukio haya, kwa haya yanayoendelea, yani dada akubali tu kwamba ameshaingia kwenye ulimwengu ambao mwanzo hakuwa anategemea, sijui tuseme, au hakuwa anaufikiria kwamba nikiingia patakuwa hivi. Kwa hiyo ameingia, amekuta, yani amekuta kwa moto.
Pamoto, yeah.
Umeona, amekuta pa moto. Kwa hiyo akubaliane kwanza, ajikubali kwamba nimeingia kwenye hili kwanza. Pili, yani akubali, akishakubali kwamba hiki kinachoendelea, yani ajiaminishe. Ni bora kujiaminisha kwamba no, sio kweli. Lakini ile unaenda back and forth, back and forth, kweli sio,
Of course aliweza kudhihirisha hilo ilipozuka tukio la Rose kipindi kile, akasema kwamba we unbreakable. Kwa maana yake ameziba masikio na kuamini kwamba
unaona eh? Ndo sasa ninachotaka kusema kwamba aendelee kuziba masikio hivyo hivyo, aendelee kuishi hivyo hivyo, kwa sababu tayari
Hapo namshauri.
Yeah, anamshauri.
Hapo namshauri.
tayari kashaingia tena na miguu yote miwili.
Shemeji yetu wa taifa, ushauri usikilizwe. Shemeji yetu wa taifa, Shemeji wa taifa ushauri.
Kashaingia, niache basi. Kashaingia na miguu yote, avumilie kama alivyovumilia Zari, lakini mwisho wa siku Zari alibwaga manyanga.
Hivi kwanza anavumilia ili iweje kwanza?
Shanampenda.
Anampenda.
Ndio maana na baba watoto wake.
Yeah.
Anampenda.
Na ndivyo inatakiwa. Si ndio mama?
Zari alibwaga manyanga.
Anauliza si ndio inavyotakiwa?
Ndio natakiwa hivyo.
Vumilia tu.
Yeah.
Vumilia tu, lakini usinipige matukio ndugu yangu.
Huyu
Wewe.
Vumilia.
Unajua ile?
nini sasa?
Ushaelewa.
Kumbuka tupo kwenye
Kwa hiyo unaenda Tanganyika.
Kwa wenzako raha tu wavumilie. Wewe
Ila wewe
Eh? Wewe huwezi.
wenzio wavumilie. Wewe huwezi.
yeye.
Wewe ila wengine wavumilie.
Tanasha mama, ngoja. Ngoja nimalizie.
Haya, malizie kumpa ushauri.
Tanasha ndugu yangu, ukiona Tanasha ndugu yangu, ukiona yamekushinda, bwaga manyanga, rudi zako Kenya, uendelee kulea na mtoto wako vizuri kabisa, kwa sababu haya ni matatizo ya moyo.
Shemeji wetu wa taifa.
Yani haya ni matatizo, yani wewe, yani huwezi kuwa na amani. Can you imagine? Hauna amani, hauna furaha katika mahusiano yako.
Wanasemaje?
As long as una uhusiano na Chibu Dangote, Bin Laden.
Umeona?
Bin Laden. Kwanza sikiza jina lake. Chibu Dangote Bin Laden.
Wewe lazima ujipange.
La ya ngoma uingie ucheze. Sasa yeye kaingia kwenye ngoma sasa.
Na akubali endelee kucheza.
Umesikia shemeji? Yaani kudate au kuwa na mahusiano na Diamond, yani sawa sawa unatembea na time bomb. Umeelewa? Yaani saa zote.
Time linaweza likalipuka.
Yani sekunde zinahesabu, hatujui ile ni masaa mangapi.
Kwa hiyo wewe tegemeo. Ila mimi kiukweli kwanza Zari the Boss Lady anafaa kupewa certificate.
Unaona?
Ya nini?
Kuwa awarded
Awarded appreciation kwanza ya uvumilivu.
Certificate of appreciation au?
Amekuwa bullied kuliko wanawake wote.
kuliko kiumbe chochote toka nchi imepata uhuru.
Wote wa Diamond.
Tangu tumepata huu apigwa mishale, panga, bastola, sijui nini.
Mawe.
Zote alikuwa anaweka hivi, wengine anafanya hivi.
Amesurvive, hajawahi kusema anapata depression, hajawahi kusema
Yaani hajawahi, anadunda.
Anadunda.
amewahi kupata anxiety. Kwa miaka yote minne sijui mitano alikuwa na yule jamaa.
Hajawahi.
Kiukweli. Na wakati ule mimi nazungumza kama kwa wakati ule ukimuuza timu ya dada fulani ndio ilikuwa ya moto, dada wa taifa kwetu kule ndio ilikuwa ndio wa moto, sijui nani alikuwa wa moto. Yani kiukweli Instagram that time au social media zilikuwa controlled na dada fulani na mtu fulani. Kwa hiyo na wote walikuwa wakimuandama. Sasa hivi dada mbona karelax? Yani kama kipa wa Barcelona ile enzi ya Masi ya Guardiola ni Victor Valdes, yani ametulia ni golini apigwi shuti.
Hapo unamgusa Esco Donald.
Yani mpaka mechi inaisha apate hata shuti moja. Yani mbona afu Yaani mimi kiukweli kwa kusema kwamba amepata depression kwa hivi vimaneno vidogo vidogo.
Mbona hivi vidogo tu?
Hivi ndo
Hivi vidogo.
Picha bado.
Alafu speaking of
Hili tena.
Alafu hizi assumptions tu.
Zari, kipindi kile anapigwa haya matukio mara hiyo tetesi yuko na Hamisa na zingine,
Yeah.
Mara Eleni chumbani.
akafiwa na Ivan ambaye ni baba wa watoto wake hao watatu, alafu akafiwa na mama yake mzazi.
mama yake.
Lakini
My God, that
Umeona?
mwamba yote alikomaa nayo na hajapata depression.
woman. I say.
Kakuta paka wigi.
Mpaka wigi Eleni.
Ujue yani mpaka mwili unasisimka.
Eleni. Sasa lakini mwamba bado alikuwa naye jamani.
Lakini mwamba bado alikuwa naye tu. Ndilo mwanamke.
Na mkumbuke tarehe 14 tunatimiza sijui miaka mitatu ya miwili ya wajeusi Ya wajeusi.
Miwili. Yeah.
Kwa hiyo mitatu basi.
Miwili bwana.
Sio 2017 ile.
Miwili.
It's not that long mzee, miwili tu.
Okay.
Yeah.
Tunakumbuka wajeusi. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba yule mwanamke kwanza unabidi ujiulize. Yaani mimi kama namwambia Tanasha, kwanza unatakiwa ujiulize.
Amwangalie
Amwangalie vizuri mama.
ngoja.
Ngoja kwanza, usubiri.
Ngoja, naongeza kitu kimoja tu, kidogo tu.
Ngoja.
Na Tanasha amwangalie Zari the Boss Lady kama role model kwenye mahusiano.
Yaani kwanza anatakiwa muangalie yule mwanamke. Cha kwanza.
Jamani.
Katika maisha yake kama mimi yaani kama yule aliyekuwa naye kama mwanaume, kwa mara ya kwanza yeye ndo kamfanya aitwe baba. Yaani hiyo kwanza unabidi uifikirie kwanza kwamba huyu mwanamke wa kwanza kumfanya yeye aitwe baba. Yaani kampa heshima mjini hapa.
Yeah.
Na kapigwa matukio.
Lakini still matukio yaliyopigwa
Alipigwa matukio. Sasa yeye alikuja kuleta mtoto wa nne sijui.
wewe wanne, afu pili afuate aangalie ile interview ya Block 89 ya aliyofanya kuhusu Zari. Zeni achanganye na akili za kwake na akili za Tanzania na za kuambiwa na za Tanzania.
Za kuambiwa. Akili za, hebu naomba urudie hapo. Kwamba achanga
Kwanza kabisa ajue kabisa yule ndiye mwanamke aliyomfanya yeye jamaa aitwe baba hapa mjini hapa, baba fulani yani.
Yeah. Mhm.
Yaani katika wanawake wote ndio yule aliyomfanya aitwe baba. Kampigia dabo watu wawili. Pili, namwambia amwangalie mwanamke kama role model wake.
Yeah.
Tatu, naomba pia angalie ile interview ya Block 89 ya nani ya Wasafi, jinsi alivyokuwa anamzungumzia Chibu, anamzungumzia Zari, uiangalie.
Mhm.
Na tatu,
Nne hiyo.
nne za kwa hivi, sikiliza hizi habari za kuambiwa, afu changanya na za kwako, afu upate jibu kama na yeye kwamba every day, every day ana siku zinavyokwenda yanazuka, kwa sababu yeye atasema kwamba unajua mimi nimeona kama hii ya baada hii ya kutoka kwenye nani yake album yake release, akazungumza
Linazuka hili. EP.
EP yake.
Mhm.
EP yake ya album yake EP, akazungumza yani aliweka caption moja kusema kwamba they are still, yani wao they are still strong kwenye mahusiano yao, kwa sababu baada ya jamaa kuondoka kwenye nani, vitu vingi vikawa maneno mengi yalizungumzwa hapa.
Mm.
Umeona hapa katikati, mara kamwai nani, kamrudia ex, sijui nini nini nini, umeona? Kwa hiyo yakawa yamezungumzwa, lakini na yeye baada ya unafikiri kumaliza ile albamu yake alipokuja hapa ndo akaandika ile message kuonyesha kwamba they are still strong, yani, umeona, kwenye mahusiano yao. Yaani kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa hizi haya matukio madogo madogo, yani hayo bado, yani hayo utayabeba. You know, kwa sababu hebu fikiria yule bibie kule South, every day anapata anapigwa, yani anapata matukio, anapigwa misumari, anapigwa misumari.
Anapigwa misumari.
Yani unajua ni aliandika hivyo hivyo naye kuona kwamba kuonesha kwamba watu na kiukweli kwa mwanamke yoyote, cha kwanza kabisa akidate na jamaa anachojua kabisa watu wanachotaka sisi tufanye, tuachane.
Tuachane. Yeah.
Umeelewa? Tuachane. Na hiyo ndo nafikiri hata yule ambaye nani Zari ambaye ilimkalia kichwani kwamba okay, kwamba Watanzania wote wanataka mimi na huyu jamaa
Tuachane.
Tuachane.
tuachane. Kwa hiyo akaamua kwamba kustick, kwamba let me stick, nivumilia hii misumari, nizibe masikio, hii mishale, lakini akajikuta kwamba huyu mfuge kunguru mchezo.
Nivumilie. Yeah. Hebu nizibe masikio nisisikie ya nje. Yeah.
Afugiki.
Umchukue kunguru mweke ndani eti asubuhi aingie kama kuku.
God, what's your take?
Atoke saa 12 arudi.
Fundi Bisho wasi wa tech.
Mimi bwana kiukweli yani kudate na Diamond bana.
Sijui ndugu yangu ni ujana hajamaliza au kwa sababu nikisema kama ni star, kuna mastaa zaidi yake katika Afrika ambao wana behave vizuri tu kwenye mahusiano yao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni weakness yake tu. Ila ninachoamini ni kwamba kudate na Diamond ni tatizo kubwa sana. Yaani unahitaji sijui uwe na moyo. Mimi nasema kwa wanawake ambao toka nimemfuatilia Diamond, kama kuna mwanamke ambaye alikuwa anaweza kusimama asi give up alikuwa ni Zari.
Moyo chuma. Yeah.
Sasa kama Zari ame give up, yani Eli alivyosema hivi, Tanasha akitaka kumjua who is really Diamond Platnumz, Nasibu Abdul Juma. Na anachotakiwa kwanza aangalie interview ya Block 89 exclusive ya Clouds FM alipoenda kukiri kwamba mtoto yule ni wake.
Mimi namwambia kabisa.
Akiangalia tu zile interview vizuri, mbili tu zile, atajua hiki kichuma kwamba yani, kwa sababu wakati Zari ana hiti kwenye uhusiano wa Diamond na Zari una hiti, najua wherever she was nani Tanasha alikuwa anasikia.
Tanasha.
Mm.
Maana ule uhusiano ulikuwa unatikisa Afrika nzima, alikuwa anasikia.
Yeah.
Sasa na zile exclusive za Clouds na Block 89 zote zile akishaziangalia ndo anajijua hivi.
Yaani East Africa nzima
Maana hata Zari zilianza mpaka kufikia hapa zilianza assumption. Huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi, hivi hivi hivi, hivi, mara wigi, wigi mara eleni. Yote mama akayavumilia. Wakati huo huo akaingia kwenye misiba ya mama yake ya nani, chuma kikavumilia mpaka akaamua. Imagine hivi Zari anatafuta nini? Maana kama kuhaso ameshahaso, she has everything.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kama ni wanaume akisema tu afungue tulisi kwamba bana nataka mwanaume, watapangana hapa mpaka Chalinze. Lakini alichemka mwenyewe kusema kwamba bwana mwanaume mimi nampenda, lakini alichemka. Sasa haya matukio ambayo mafupi tu ambayo wanasema kwamba sasa hivi anasema yani Tanasha anahangaika nayo kusema kwamba sio
Depression na anxiety.
anayasikia
depression, sijui anafanyaje, anasikia.
hizi
Kudili na Diamond ni shughuli. Na mimi ninachoamini ni mojawapo. Yani kwa mimi ninavyomfahamu Diamond, hata akikuhakikishia ndoa akamuoa leo, matukio ya yule bwana mkubwa hayaishi.
Ayaishi. Mm.
Kwa hiyo mimi ninachoamini tu kwamba Tanasha kwanza nimpe upongezi kwa sababu amebarikiwa kupata mtoto, sababu mtoto anaweza akapata mtu yoyote, lakini kifua cha kumvumilia yule mwamba
Yeah. Huyu mwamba.
ni shughuli. Sasa kama hapa sasa hivi tukio lilotokea tukaenda Nairobi, akahojiwa, akasema, akaulizwa bwana kwa nini Diamond aliamua kurudi nyumbani. Angalia, afu mimi ninachompenda. Yaani yule nafikiri hata kwa stage aliyokuwa nayo, hata sasa hivi ukichukua video ukamwonyesha kabisa huyu Diamond yuko na mwanamke huyu hapa, huyu hapa, huyu, atakataa.
hawezi kukubalia.
Atasema medit. Yaani jinsi anavyomtrust, yani trust. Sasa Diamond anatakiwa kupita kwenye hiyo trust ambayo yule mwanamke anayo. Yaani ajiheshimu.
Yeah, sure.
Sijui unanielewa?
Sasa anaya mimi naweza nikasema
Sasa hivi hapa ameambiwa kwamba watu wameweka assumption za Diamond kutoka kule kurudi huku, na matukio mengi watu wakaseti makamera yao na nini wakamkosa. Yeye karudi akasema bwana ilikuwa ni issue ambayo ni private na siwezi kuizungumzia.
yeah, na siwezi kuizungumzia. Mm.
Umeona? Na kutokana na nini Diamond sana anajisifu sasa ya, hata Zari alikuwa anasemaje, wakipiga kelele mimi sina muweza, nikitoka hapa nikila pipa nikienda South Africa nikimtuliza mtoto analala kibla. Zari kalala kibla. Lakini mwisho wa siku akaba hizo drama zako za magoti hadi South Africa huko huko, akampiga ua jekundu, kichwa kikaenda hadi Uingereza BBC.
Akabwaga manyanga. Huko huko. Jekundu jeusi.
Jeusi.
Jeusi hapa akaenda mpaka BBC kwa kisha kichuma, jamani achana nacho. Imagine mpaka BBC kaenda. Hivi we nani mpaka umweze? Maana ukisema kwa hela Tanasha hamwezi Zari.
Mm. Mm.
Sasa jiulize huyo mwamba Zari kachemka, wewe nani? Kwa umri hamwezi, kwa hela hamwezi, kwa umaarufu hamwezi, kwa watoto hamwezi, yani kwa kifua hamwezi, lakini yule mwamba kachemka.
Yeah.
Na hajawahi kupata hata
Wewe kwa
Kwa uzuri.
depression.
uzuri hamwezi, yani hamwezi, ndio ukweli, yani hamwezi kwa kila kitu.
Eh? Wote wazuri.
Zari kisu.
Tulia,
Zari ana watoto
Sawa, Zari.
tulia, tulia, nikupe dozi wewe.
watano kama Zari
Hamwezi kwa uzuri, kwa hela, kwa watoto, kwa bata, kwa kifua, kwa ngozi kama yeye aliongeza ngozi
kwa kifua, kwa mage kifua.
Hawa ndugu zangu hawa.
yote. Ngoja nikwambie.
Sikia godi.
Hawa ndugu zangu.
Mage kifua cha Zari kifunga nungu. Akifunga nungu.
Akukifuga, vyote hivyo hamwezi.
Yaani akifikia hakuwa nacho.
Sasa kama hivyo vyote, Shem nisikilize.
Bora apate mchezo.
Kama hivyo vyote hamwezi.
Nakusikia.
Kama hivyo vyote hamwezi.
Eh.
Haya, yeye hapa kaja kapewa Prado. Yule kapewa hadi nyumba South. Kaikimbia nyumba imewaka moto.
Sasa anamweze kwa nini? Maana amwezi kwa kila kitu. Lakini yule mwamba alichemka.
Mwenzani kwa
Alivyochemka akabaki usiku kwenye nyumba. Akatujibu Watanzania msinibabaishe na siondoki. Wamba kama Watanzania bullying za
Speaking of bullying sasa hapo.
Buli.
pigwa bullying za takatifu mmoja kama baba nyumba yako chukua.
Yeah. Jamani, hii hapo chukua.
Sitaki na nyumba mniache. Kama mlimalizana kwa sababu mwanamke gani unakaa nyumba yake? Na nyumba mwenyewe kaikimbia. Sasa Tanasha kiumri mdogo, kifedha ndo kwanza hana haso, ndo katoa EP yake.
I say jamani.
Mtoto ndo kwanza uzazi wa kwanza kapata. Urembo pini yeye sio pini kuliko Zari.
Yeah.
Mawe hana kama hivi. Huo uthubutu anautoa wapi? Yaani uthubutu ambao ataweza yeye, uthubutu ambao yeye ataweza kusurvive kukaa na Diamond ni Diamond kubadilika.
Eti usubutu anautoa wapi? Jamani.
Kumwambia mama, hayo yote yaliyotokea mimi nimebadilika, nimeamua kuwa gentleman, ndio Tanasha ataweza kutulia.
basi.
Lakini kama Diamond huyu aliyekuwa na Zari ndio huyu aliyekuwa na Tanasha. Yaani hapa njia pekee ya Nasibu kudili na yule mwanamke na kuishi naye na wakalea mtoto ni Nasibu kukubali kubadilika, kwamba mama nimebadilika, nimeachana na hizo basi. Lakini kama ni Nasibu yule aliyetoka kwa Zari yuko kwa huyu huyu huyu, tutasave interview zingine zitakuja zitazungumza, lakini matukio ya kudili na Diamond kifua, kama mwanamke aliweza, Zari alichemka, Tanasha ni nani?
Aishi. Aweze.
Kwa hiyo yeye aweze, ataweza kweli?
Ataweza. Ataweza.
Ataweza?
Ataweza kwa sababu
Iya bwana.
Chibu ameimba, ataweza kweli?
anamwamini.
Ah, wapi?
Ata
Kupambana na Chibu? Ah, wapi? Na wabongo asubutu. Kwa hiyo matukio ambayo atapigwa yule mpaka mwenye ataomba po. Njia pekee ni Nasibu kukubali kwamba bwana mama, mimi achana na Watanzania, nimebadilika.
Which is
Lakini which is sidhani. Lakini kama ataamua kuendelea Nasibu yule wa Zari ndo wa huyu, Tanasha kazi anayo.
Au cha kufanya kifua kifungue.
Nakumbuka sasa na hayo yote, nakumbuka na hayo yote. Bado akumbuke kwamba Watanzania ule uhusiano hawautaki.
Yeah.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo wanaendelea kumpa stress. Mengine sio ya kweli, wanamjaza, mengine wanamtagi, mwingine wanamfanyaje.
yeah. Yeah. Yeah.
Hapo hamna bure anayopigwa yule.
Sasa itafikia stage, itafika stage yeye mwenyewe atasema jamani, hivi hapa ninachokitafuta ni nini?
Hizo rasha.
Acha niondoke.
Acha mimi niondoke.
Nitakuja kufa, nitamwacha mwanangu bado mdogo.
Yaani njia pekee ya Tanasha kutulia kwa na Diamond ni Diamond kubadilika. Lakini kama atakuwa Diamond yule wa Tanasha, lazima naye ataondoka pale, watakuja watu wengine. Kwa sababu kuna watu pale, yaani kuna watu wa Tanzania pale wanatamani waachane hata kesho. Chibu anaendelea kutuprove kwamba mimi nampenda, na Tanasha naye anaendelea kutuprove. Lakini naye anatuprove sisi, mimi nahisi tu kwenye Instagram na nini, lakini moyoni.
Kwa mfano kila mmoja akipewa dakika moja ama mbili ya kumshauri Tanasha katika situation kama hii, nikianza na wewe ungemwambiaje?
Depression.
Mimi
No, tunaanzia kwa yeah.
Anaanza kwa untouchable.
Kiukweli kwanza kabisa mimi nasema kabisa hizo, najua na dakika moja, lakini hizo wanachozungumza bullying sijui nini, hizo ni mvua za rasharasha.
Una dakika moja tu.
Na kiukweli yani Watanzania ni watu ambao siku zote hawaachi kuongea. Wataongea, watakuisha matango pori, watakuisha nini. Of course wewe unachokiamini ndio iko unachokiamini, lakini kama alivyosema fundi Bisho hapa, kiukweli swala ni mwanaume kubadilika, yani sio yeye nani, hamna kitu kingine. Mwanaume kama akibadilika basi wish him the best, lakini kiukweli hapo tunazungumza bado maisha yanaendelea. Hizo ni mvua za rasharasha. Kipigo wenyewe wenyewe inakuja.
Mvua ile ambayo inafanyaga jangwani pale panafungwa mwendo kasi hazipiti, haijanyesha bado.
Hazipiti, bado haijanyesha.
Haujampa moyo sasa.
Na ndo anamshauri
ndo
Sina moyo
hivyo.
amemshauri.
kumpa.
Ampe moyo hivi amdanganye.
Wakati nimekwambia hivi
Au hauna cha kumpa moyo?
Ampe nini? Amwambie mvumilie.
kama alichosema fundi Bisho, iko ndio kwamba
Kila mtu na ushauri wake.
Haya.
mwanaume abadilike, so yeye ndio
Ndio abadilike.
Bana, ungekuwa ni therapist wewe, mtu sana kufa hapo hapo
abadilike.
Na ndio inabidi afe kwa ukweli, kwa nini uanze kupima?
unamwambiaje hivyo? Hauna hata maneno ya hata kusugarcoat kidogo.
Pastor, leo nilikuwa kanisani, padre wetu alikuwa anasemaje?
Unajua,
Ni heri yule anayekupiga kofi la kweli kuliko anayekupiga kisi la uongo.
asante.
Okay.
Yaani anayekupiga kisi la uongo ndio mnafiki kuliko anayekupiga kofi la kweli.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Yaani kwa hiyo bora anachokuambia ukweli kwamba bwana iko chuma, sio cha yaani umdanganye danganye mwambie oh huyo ndio hivi hivi.
Afu mimi nimepima mzani.
Bora anayekupiga kofi la kweli kuliko anayekupiga kesi la uongo.
Mm.
Mishale iliyopigwa bidada, mimi nilijua kabisa bidada ndio angekuwa kwenye ndoa. Mishale iliyopigwa bidada wa South Africa. Zari.
Ulijua yule, ulijua huyu ndio atakuwa kwenye.
Yaani kiukweli na kila ninavyopima huyu kama kweli akisurvive kweli basi nani. Lakini kiukweli mimi nazungumzia hizi mvua za rasharasha tu. Pigo wenyewe linakuja.
Bado tukio linakuja. Baby Sky.
Mimi nikiambiwa ni mshauri ama niongee kwa
Kwa dakika moja.
Yeah.
dakika moja kumwambia Tanasha, mimi nasema hivi.
Amwagike. Mwambie tu mwagika.
Mshauri mwanamke mwenzio. Maana mwanamke mwenzio.
Haya mshauri.
Wewe mwambie tumwagika hapo. Wewe tuifaga mshauri mzuri. Sasa hapo ndo tunapata hamu hapo.
Naomba uniache.
Wewe ndio unifanya mshauri
Haya
Naomba
mzuri.
mshauri.
uniache.
Haya. Mwagika.
Mhm.
Wewe
Mshauri unalia?
Godi.
Wameni niache.
Yes, ifa.
Mshauri.
Mwagika.
Jamani, hivi anataka nini?
Chuma kimwagike tu.
Hebu niache.
Haya we mshauri basi.
Okay. Tanasha, ndugu yangu, mdogo wangu. Mimi wewe ni mdogo wangu. Nakushauri tu kwamba unajua kuna ile stage unafika, wenzetu wazungu inafika stage, jamani, let's take a break. Naomba wewe hebu to stop, to break up kidogo, tuone kama yeah, time tuone kama hii kitu tunaweza tukaendelea nayo.
Let's give each other a break.
Ukifika muda huo, naomba tu uchukue maamuzi ya hivyo. Just yani hebu kupata ka muda kidogo ka kupumua, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa ujiangalie wewe na huyo mtoto ambao tayari unaye sasa hivi, kwa sababu depression, anxiety sio magonjwa mazuri kabisa. Kwa hiyo ukifika muda, wewe mwambie tu mwenzangu, hebu naomba niache nipumzike kidogo. Kama utaona kwamba tunaweza tukaendelea na hili, basi utulie, ujitafakari, then tutaendelea.
Then
Lakini kama utaendelea kufanya hivi, mimi niendelee kupata haya matatizo na nini kutokana na matukio ambayo unanipiga, let's stop.
Lakini wewe unaweza kuwa na tabu, kumbe mwenzako ana interest zake.
Angalia, subiri. Subiri. Ngoja sasa. Mimi nimesema hivi, mimi kama ushauri. Unaona?
kama dada mkubwa.
Nimeambiwa wewe kama wewe unaweza ukamshauri, kama ukipewa nafasi ya dakika moja utamshauri nini?
Mwagika.
Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, mimi ninasema tu ukifika muda kama unaona yamekuzidi, maji yamefika hapa shingoni, yanataka kufika huku sasa ya kuzibe kabisa pua ukose pumzi. Just pumzika tu ili uone kama huyu mwanaume kweli alikuwa ni wa kwangu ambaye tunaweza tukazeeka pamoja ama vipi. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni huu, usikae sehemu ambayo unajua kabisa this will never work. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu.
Mhm, Godi.
Mimi bwana, ushauri wangu hata sitaki kumpa ushauri mwingi. Njia pekee ya Tanasha kuendelea kuwepo na Diamond ni Diamond kubadilika. Kusema kwamba mama, mimi nimebadilika, hutosikia matukio. Maana unajua bwana, mwanaume ni maamuzi tu. Yaani kwa swala la Diamond, he has everything. Ni swala kwa Mungu, bwana, mimi sasa nakuheshimu wewe, wewe ndio mama watoto wangu, wewe ndio wakuzika na kuzikana, tumemaliza.
Unakumbuka kabla ya kunani ya kusema kwamba atanani kwa miguu mpaka hadi South Africa, kwa magoti mpaka South Africa.
Atatembea.
Alimwambiaje nani? Alimwambia nimeacha, nimebadilika, ni mwanaume mwingine, yani sitafanya kilichotokea.
Ndio maana nakumaanisha sasa alikuwa yale alikuwa maneno ya Instagram.
Hakumaanisha sasa. Hakumaanisha yeye maneno ya Insta.
Ndio maana nasema hivi, Tanasha njia pekee ni ya Diamond kubadilika, kuamua kwamba kuwa sasa baba mwema mwenye kuheshimu mahusiano yake basi, unless otherwise kifua cha Tanasha kumiliki matukio ya Diamond na Watanzania hana. Kifua hicho hana. Kwa hiyo ninachomshauri mimi kwamba kama ulivyomwambia wewe, kwa sasa hivi alipokuwa kwenye mahusiano asijipe stress, umri wake bado mdogo, mtoto ndo kwanza wa kwanza, she has a lot of dreams.
Yeah, kabisa. Kabisa.
Asipotezwe ndoto zake kwa sababu ya kwamba nimezaa naye.
Muda na muda, yes. Yeah.
Maana kuzaa na mwanaume basi ni bond, basi unaanza kuwaza kwamba mtoto wangu sijui baba atakuwa mbali, sijui na nini, sijui unaelewa.
Godi. Kwa hiyo unamshauri aache mgodi.
Wewe umeshatoa ushauri wako.
Ninachoshauri migodi ipo tu.
Nauliza.
Mimi ninachozungumzia ni afya.
Wewe ushatoa ushauri wako. God endelea.
Mimi ninachozungumzia afya yake kwa maana ya maisha yake na mtoto wake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kama anaona kwamba huku anakodili nako yamesha, asiasubiri apate stress, umri wake bado mdogo, amwambie bwana, mimi nashukuru tumepata mtoto, wewe kila laheri.
Yeah, kabisa.
Kama utashindwa kubadilika, maana yake asiyawezi. Sababu nimesema kudili na Diamond ni issue, udili na Watanzania. Maana ukishakuwa na Diamond unadili na Watanzania.
Kabisa.
Ukidate na Diamond udili na matukio yake. Ukidate na Diamond udili na familia yake. Sasa hizo na familia yake yenyewe haisomeki. Wakati wote inaweza ikawa snitch juu yako. Yaani kwa sababu hawezi kuambia hivi, unajua pale hakuna hata mmoja kuambia hivi, unajua kaka sasa hivi ni kupenyezee tu. Ukimwona jana kurudi alikuwa na fulani. Hakuna atakayemtetea katika familia ile. Hilo asahau. Ni sisi wenyewe ambao tutafanya bullying za kufa mtu mpaka mwenyewe atakubali kwamba yeye haya matukio ninayotagiwa ndio yenyewe. Alafu hapo ndo atakapokuja kusoma kwamba he, Kumbe hii familia ndio hii, na ndio maana watu walimuonya from the very beginning. Na uzuri chuma chenyewe ambacho kiliinua mikono kilimpa ushauri,
Nilimuonya.
Yeah.
kikamwambia huyo mwamba unaodili naye, I feel sorry for you my darling. Sasa hivi atakuja kuzikumbuka hiyo ushauri aliokuwa anapewa kipindi hicho utakapofika wakati. Njia pekee ni Chibu kubadilika. Kama hajabadilika, asitake stress, bado ni kijana mdogo, ana haso, anahangaika, abebe mikoba yake, adili naye. Na upande wa familia sija kajichanganya akasema kwamba bwana nina wakwe huku watanitetea. Hey, atafurahi akamuulize Zari. Na bahati nzuri anatakiwa, by the way, anatakiwa awe na namba ya Zari. Wawe marafiki awe anamshauri. Matukio mengine awe anamwambia sister, hebu naomba tukio hili mwenzangu lilifanyeje? Unless otherwise ampe tips.
Ampe tips. Hakuna mtu ambaye anaweza akampa ushauri mzuri Tanasha kama Zari.
Yes, hamna mwingine.
Hakuna.
Hakuna
Hiyo tena yule ndo mdogo wangu mimi mwenzio nilipigwa mishale mingi.
Nilishindwa.
Sasa wewe kabla hujapigwa mimi nilipiga mishale 100, wewe mishale yako kwanza ndio 20.
Ondoka, kimbia, run.
Kimbia mdogo, run. Inavyosemaga run jamani.
Run.
Bode. Lakini sheme yeye anasema.
We.
Si ndio maana nakwambia kila mtu na kifua chake.
Hey.
Shemeji yangu kama yeye, ndio maana wanawake wametofautiana kuhandle hizo situation. Shemeji yangu asingefika huko kote.
Yeye ingekuwa
Yeye sasa hivi yuko nani nani wapi Ukonga wamemweka ndani.
bwana.
Maana kashaua.
Sasa hivi jamani, nawaambia kabisa mimi
Haya, yes, nadhani ushauri mzuri kweli kwamba vyovyote vile tutakavyomshauri, kama
Kwa hiyo ndio mimi hilo ndo wazo langu. Yes.
mwanaume.
Chibu asipobadilika, yale yanayosemwa kama kweli yapo, ambayo kiukweli yanayosemwa yanamuumiza pia na yeye, kama yapo basi hakuna ushauri mzuri utakaompa ukaoweka, kwa sababu muhusika mkuu yeye hajaamua kubadilika.
Yes. Yes. Yapo. Yeah, ingawa anapiga kimo. Yes.
I think ni muda wa kama kweli anawapenda wa mabebi mama wake, sasa hivi ameamua kuwa na huyu, basi abadilike bwana, au sio?
Yeah. Yes. Abadilike. Yes.
Maana imagine nikisikia leo hii Baby Sky ananiambia amekuwa depressed kwa sababu ya actions zangu, that's very bad.
Yes. How do you feel?
Yeah.
Yeah, that's very bad.
Lakini yule mwamba
Anaona kawaida.
By the way, nikiwa sina mimi sio mtu wa kuweka.
Yeah.
Sio mtu wa kuweka, namwambia bana umekosea, sijapenda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na niona kabisa nimebadilika. Na hapendi.
Nani?
Sky hapendi, anaumia.
Ehe. Sasa yule mwamba sasa.
Akiwa hana furaha, huyu nyumba nzima inakuwa haina furaha yote.
Sasa yule mwamba akikupiga matukio uwe na furaha, uwe na tukio ambayo wewe unisumbue, unikuonyesha list huko DM wako kama hivi.
Umeona sasa?
Kama umeshindwa beba mabegi yako tambaa.
Lakini Baby Sky kashasema
Wewe mwanaume unajifia, wewe mwanaume unajisifia kwenye media kabisa eti nimempiga matukio, nilimpiga matukio.
mimi sasa hivi nitakuwa
Mwanaume, mwanamke aliyekuzalia watoto wawili unasema eti nilimpiga matukio, unajisifia. Huyo sio kawe.
That's
Kwa hiyo huwezi kufanisha uhusiano wa Diamond na watu wengine na uhusiano wa Baby Sky na nani.
na ndio maana kama unajua Sky kazungumza kitu kizuri sana. Yaani na kitu ambacho nafikiri ni kengele ambayo Diamond pia mwenyewe inabidi iingie kichwani mwake na yeye mwenyewe alione kwamba tayari mwanamke kashasema yeye alikuwa depressed na nani. Kwa hiyo tayari yeye mwenyewe kashampa alert kwamba yeye mwenyewe kwamba ajue kwamba matendo yake yanamuumiza mwenzie.
Kashampa alert.
Kwa hiyo hiyo tayari ni moja ya kengele tosha kichwani mwake ajue kabisa kwamba huyu mimi ninachokifanya mwenzangu anaumia na apendezwi nacho.
Anaumia.
Kwa hiyo ndio swala kama tunabaki pale pale kwenye alichosema Fundi Bishona wote tunachokisema kwamba mwanaume abadilike kwa kumaanisha,
Kubadilike tu. Ni sha, sio kubadilika kwa maneno, kwa vitendo.
sio kwa maneno, kwa kumaanisha.
Lakini bila hivyo.
Bila hivyo inabidi atumie Baby Sky style.
Well,
Na akitufanyia hivyo Tanzania tumwachi. Maana ndio star mwenyewe pekee tuliokuwa naye.
nadhani turudishe kwa wana SNS pia.
Yeye akishinda tuachie mwana nani star wetu. Sio afanye.
Mna mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumzia hapa? Na wewe kama ukipata fursa ya kumshauri Tanasha exactly ungemwambia nini? Au sio? Funguka katika hiyo sehemu ya comments. Na tukushukuru sana kwa kuwa nasi leo hapa katika RoundUp. Frederick Bundala, Skywalker, Godfrey Rugamba, Baby Sky pamoja na Lord Harry.
Na
Bye bye.
Hadi siku nyingine, kwa heri.
jamani.